Kunako Nisi TV na kunako redio Nisi ambayo imekuwa ikisikika mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tunakushukuru mpendwa mtazamaji kwa kazi kubwa ambayo amekuwa akijitolea kwa kuweza kufuata maneno ya hekima ambayo imekuwa ikitolewa na Mtume Apostle Gabriel Tikiko, na pia tunaendelea kusema asante kwa kusubscribe na kushare pia video hizi ambazo zimekuwa zikiwekwa kwenye mitandao ya kijamii. Nampokea kwa ajili ya kuweza kuendelea na maneno ya hekima ambayo imekuwa ikitolewa na ambayo Mungu amekuwa akimtumia Mtume Apostle Gabriel Tikiko. Tunakukaribisha mara tena.
Asante sana mtumishi wa Bwana ama mwandishi Innocent. Bwana akubariki na akutendee, na watakia baraka pia mwaka mpya, kwa sababu bado tuko mwanzo ya mwaka. Nataka niwapatie maneno ya hekima inayofuata kana kwamba ipate kuwa baraka kwako na itakuwa vizuri. Maskini anatosheka na chakula, ila atakayefanikiwa utafuta shamba za kuzaa chakula. Maskini ni mtu ambaye anatosheka kwa kula tu, lakini mtu ambaye anataka afanikiwe sana anatafuta shamba ambao itazaa chakula. Kama kweli binadamu angelijua kesho ya mwenzake, hatungejua mnafiki ni nani. Ndio maana Mungu anaweka kesho kuwa fimbo, ili kwamba kila mtu akudharau leo, lakini kesho ikitokea ndipo utajua nani alikuwa rafiki, nani alikuwa mnafiki karibu yako. Maana wengi wanakuona wa maana wakati unakuwa mtu wa maana, lakini wengi hawajui kwamba maisha ya mtu ni fimbo, ni fumbo ya Mungu peke yake. Mpandaji mbegu akiona mbegu anaona mbegu, lakini mkulai anaona chakula. Kwa kitu kidogo naweza ukakitumie kama chakula, mwingine akikipata inaweza kuwa mwanzo wa biashara na maisha yake kuendelea. Tatizo ni jinsi macho yako inaona. Urafiki wowote ambao hauna msingi wa kimungu ndani yake, mwisho ni uadui. Lazima uelewe, urafiki wote ambao hauna msingi wa kimungu ndani yake, mwisho ni uadui. Hata kama mtacheka sana, lakini kuna siku mtalia na mtajutia kwa nini mlikaa katika ujinga. Neno moja inaweza ikakufariji wakati wa shida, ni kule tu kujua kwamba hakuna shida ambayo itadumu milele. Zingine zilikuwepo na zikatoweka. Hata hii shida pia unayo, lazima itatoweka. Muda wako wa kulia utakuwa mdogo sana kuliko muda wa kucheka. Hakuna shida ambayo itadumu milele. Raha haikuje kwa ajili ya fedha nyingi. Raha haikuje kwa sababu watu wanakushangilia. Raha ni kupuuzia mambo yanayokuumiza na pia kuyafikiria mambo yatakayokufariji. Mtu asikudanganye, wengine wana fedha lakini raha hawana. Jifunze kupuuzia mengine, jifunze kusikia habari za kukufariji tu kuliko kusikiza mambo ambayo inaweza ikakuumize. Usizani kwamba kila anayekuja kutembelea nyumbani ni mgeni, wengine ni wapelelezi. Ndio maana funga mdomo wako kwa kila mtu, usifungue haraka haraka, asije akaende na habari isiyokuwa nzuri juu ya maisha yako. Wanakuja na kicheko, wanaweza wakarudi na dharau. Hekima ni bora kuliko hata utajiri. Ulimwengu hawezi kakupatie bei ama ikupatie thamani fulani, ni wewe mwenyewe tu utajipatia thamani. Manake heshima ya mtu haikuje kwa watu wengine, heshima ya mtu inatokea kwake mwenyewe. Kuanzia leo, jipatie nafasi nzuri sana kwa maisha yako, isipokuwa hivi utaendelea kudharaulika mwenyewe. Nyoka nguvu zake ni sumu, na anaweza ishi miaka mingi hata kama akiwa na sumu, ila akikuuma wewe sekondi tu maisha yako inaharibika. Ina maana usiwaige watu wengine, wanaweza endelea ingalao maovu yao, kwani ni kizazi cha nyoka. Ukitaka ukuwe kama wao, kifo kitakutokea, kwa maana wao maovu ni nguvu kwao. Mungu alifanya watu tofauti na Ibilisi akawaharibisha watu. Mungu anapoandaa kukuinua, anakuonesha tu ndoto za kuinuliwa, lakini anakuficha mapito kama Yusufu. Kwa hiyo usishtuke kuona unapitia vitu kinyume ya ndoto zako. Ndoto zitafika na unabii wa Mungu juu ya maisha yako utakwenda kutimilika. Wanaosubiri kushindwa kwako ni wengi sana. Wanaosema maneno mabaya kwako ni wengi sana. Walishalota vitu vibaya kwako ni wengi sana. Wanaofunga na kuomba ili kwamba ushindwe ni wengi.
Wanaokwenda kwa wafumu na waganga ushindwe ni wengi. Ndio maana upambane sana mpaka watoe manabii wa uongo. Ukija kushinda, wataelewa kwamba maisha yako si katika mikono yao. Wengine hawakuambie tu, lakini ni wengi sana. Ukiwa na roho ya kupimapima tu, kuna siku utafaulu. Usiache kitu ulichokianza, endelea kujaribu, pima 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 pima, mwisho wa siku utakwenda kufaulu. Problem haiko problem. Problem ni jinsi unajichukua ndani ya problem, ni tabia ambayo uko nao ndani ya problem. Nasema vizuri nielewe. Shida haiko shida, lakini shida ni jinsi unajikamata ndani ya shida. Kwa maana inaweza kuwa shida kubwa, lakini ukijikamata vizuri itapita bila kuacha mashida zingine. Lakini ukijikamata vibaya, ile shida ndogo itafungua shida nyingine. Kile kenye unaona ndani ya roho yako, kuna siku utaona ndani ya mikono yako au ndani ya macho yako. Ina maana usiziwie spirit yako kuona makubwa. Kuanzia sasa, fikiri makubwa na pia uone makubwa. Chochote unachokiona ndani ya moyo wako, iko siku utakiona ndani ya maisha yako. Ukijua jukumu lako ni mzigo ulio nao, kuna vitu lazima utakataa kwa maisha. Ukijua responsibility yako na ukijua mzigo unao na ukijua watu wanaokutegemea na wadogo zako na mama zako na watu wanaokuangalia wewe, kuna vitu utaachana nayo, kwa maana ni vitu ambavyo labda unavipenda lakini haviwezi vikatimiza ndoto zako. Kwa hiyo utaviacha hata bila kulaga. Nyuma yako kuna kizazi kikubwa ambacho ukianguka na kushindwa unawaangusha wote. Kwa hiyo tumia hekima kwa kila jambo, usije ukajute baadaye. Manake kuna vitu vingine hauvifanye tu kwa ajili yako, lakini unajua nyuma yangu kuna kizazi kikubwa. Ukiona una uwezo wa kubadilisha maisha yako, inafika uutumie ule muda kwa akili sana, kwani hizo siku si nyingi duniani. Ukiona fursa, opportunity zinafika kwenye maisha yako, tumia hekima kwa ule muda, kwa maana muda wa kubadilisha maisha ni mchache duniani, hairudie mara nyingi. Ukifanikiwa kifedha kwa muda fulani, tumia hekima na akili, kwa maana usije ukabaki na historia. Usikae katika uhusiano ambao haujui mwisho wake utakuwaje. Yaani usiingie kwa meli ambao haujui kitavukia wapi. Usianze uhusiano kiujinga ujinga. Mwanzo wa mahusiano yako na mtu fulani, ulize itakuwaje mwisho, kwa sababu mwisho wa siku unaweza ukavuye damu kwa moyo wako kwa ujinga. Muulize mtu, tunaanza leo, tutaishia wapi? Unaona hana uhakika, achana kabisa haraka sana bila kumuaga. Vipindi vingine hata uvikatae maishani mwako, lazima vitafika tu, ila lazima uelewe kuna vitu unaweza ukavikatae, unavichukia, lakini ni sehemu ya maisha kusingiziwa, ni sehemu ya maisha kukataliwa, ni sehemu ya maisha kukosa labda, ni sehemu ya maisha kutoka machozi, ni sehemu ya maisha kukosa usingizi. Yaani kuna vipindi vipo tu. Ni kama mwanamke akatae kuzaa kwa uchungu, lazima itafika tu, na utapambana navyo kama shujaa, na utaamuka kwa nguvu asubuhi na maisha itaendelea. Mungu akubariki na kutendee makubwa. Niite Mchungaji Gabriel Tikiko kutoka DRC Congo. Endelea kusubscribe, kubonyeza tu na utakuwa unapata mahubiri yetu kwa wakati wote ule. Lakini pia ukiwa na moyo wa kusaidia kazi ya Mungu, haijalishi wewe ni Muislamu wala ni Mkristo au namna gani, sisi hatujahubiri na tufikirie ubaguzi wa dini yoyote ile. Dini ni chaguo la mtu, ni neema kumjua Kristo sawa, lakini pia mtu ambaye hajamjua labda kuna wakati Mungu anaandaa kwa ajili yake. Unaweza ukachangie kwa kutuma mchango wote wa fedha kwa kumjengea Mungu hekalu kwa namba ambazo utaziona kwenye video zetu ambazo tunaziweka kwenye mahubiri haya. Bwana akutendee. Amen.
Naendelea kushukuru mpendwa mtazamaji wa Nisi TV na msikilizaji wa Radio Nisi ambao umekuwa ukitufuata kwenye mitandao ya kijamii, na hasa tunaendelea kuhitaji kuendelea kubaki chonjo na kuendelea kufata kile ambacho Mwenyezi Mungu ametaka kionekane ili uweze kuchange na hasa zaidi maisha yako yaonekane yakibadilika. Asante na kutakia laheri na Mungu akubariki.